Tunaendelea Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali namba 115 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na faida za kiuchumi na kijamii zinazotokana na michezo ya kubahatisha, serikali inatambua athari zake katika jamii endapo hazitoendeshwa kwa weledi. Miongoni mwa athari hasi zinazoweza kujitokeza katika jamii ni uraibu na kugeuza michezo ya kubahatisha kuwa mbadala wa ajira, ushiriki wa watoto katika michezo ya kubahatisha na uwepo wa michezo haramu isiyo na usajili wa mamlaka ya udhibiti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 7(2)(1) cha sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41, mamlaka ya udhibiti ina jukumu la kuhakikisha kuwa jamii inalindwa ipasavyo dhidi ya athari hasi za michezo ya kubahatisha. Katika kutekeleza jukumu hilo, Bodi ya Michezo ya Kubahatisha imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuzuia na kudhibiti athari hasi zitokanazo na uwepo wa michezo ya kubahatisha. Mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha udhibiti na uratibu wa sekta kwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara na matumizi ya mifumo ya TEHAMA, kutoa elimu kwa jamii kuhusu athari za michezo ya kubahatisha, kufanya mapitio ya mara kwa mara ya mifumo ya usimamizi wa michezo ya kubahatisha na kufanya kazi ya udhibiti kwa kushirikisha wadau na mamlaka nyingine kama vile Jeshi la Polisi, TCRA na TRA. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imekiri kwamba kuna athari hasi kwenye michezo hiyo, na kwa kuwa vijana wa kiume ndio waathirika wakubwa wa michezo ya kubashiri ambayo inachangia ukatili wa kudhuru mwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi na kusababisha hata matatizo ya afya ya akili. Je, serikali iko tayari kupitia utoaji leseni wa makampuni haya ya kubashiri haswa yale ya mabonanza ambayo yametapakaa kote nchini? Swali la pili, kwa kuwa michezo ya kubashiri hii ya mtandaoni inafanya vizuri, makampuni kama SportPesa, MBet na kadhalika, na iko chini ya Wizara ya Fedha ambayo kimsingi ina majukumu mengi na inashindwa kuisimamia kwa ufanisi. Je, serikali iko tayari sasa kuihamisha bodi ya michezo kutoka Wizara ya Fedha ambayo kwa msingi wa hoja hii imeshindwa kuratibu eneo hili vizuri na kuipeleka kwenye Wizara ya Michezo ambayo kimsingi ndio inayosimamia eneo la burudani, na sehemu hii ya michezo ya kubashiri ya mtandaoni ni sehemu ya burudani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana kwa kiasi alofuatilia jambo hili, na kimsingi najua dhamira yake ni kuimarisha maadili ya vijana wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza nataka nimwambie kwamba serikali ipo tayari. Serikali ipo tayari kupitia na kuangalia uhalali na wale wote ambao watakuwa wanaendesha michezo hii kwa kinyume na taratibu na sheria zetu, basi zitaondolewa leseni zao. Lakini swala lake la pili, serikali imechukua ushauri wake, wataalamu watakaa wachambue, tukiona upo umuhimu au ipo haja ya kwenda huko, basi serikali haitosita kuchukua hatua.
Mheshimiwa Sekiboko.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kuwa serikali imeonyesha nia ya kuhamisha sports betting kutoka Wizara ya Fedha kupeleka Wizara ya Michezo. Ni kwa namna gani serikali inajipanga kushirikisha mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya kulinda maadili ya watoto hasa kwenye michezo inayochezwa majumbani maarufu ya Kichina?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu katika swali la msingi kwamba serikali ina mikakati tofauti tofauti ya kulinda ipasavyo maadili ya vijana wetu. Suala la kushirikisha serikali za mitaa bado ni eneo la serikali. Kwa hiyo ushauri wake tumeuchukua na tutafanyia kazi.
Mheshimiwa Kunti.
Naibu Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipatia nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wanaoathirika na michezo hii ya kubahatisha ikiwemo mabonanza ni watoto wa miaka 9 mpaka 17 ambao bado wako shuleni.
Sio watoto tu, hata wakubwa.
Je, serikali iko tayari kusitisha michezo hii ili elimu iweze kutolewa kwa jamii kuokoa kizazi chetu?
Mheshimiwa Waziri, rudia tena swali lako.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema watoto wanaoathirika ni kuanzia miaka 9 mpaka 17. Watoto hawa wote bado wako shuleni, na ili kuweza kuokoa kizazi hiki, serikali mko tayari kusitisha michezo hii hususan michezo ya kubahatisha ya bonanza ambayo ndio iko huko kwenye halmashauri zetu na ndio hawa watoto wadogo wanaoicheza, ili kutoa elimu na kwa ajili ya kuokoa kizazi chetu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ipo tayari kulinda maadili ya vijana wetu na sio tu vijana, hata wananchi wake. Tunachomhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaenda kufuatilia na ikijiridhisha kama yanayofanyika yako kinyume na sheria na taratibu, basi serikali inaweza kuchukua hatua yoyote ambayo inastahiki.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea.